Leo nimemkumbuka Jakaya, nimemkumbuka mjomba ambalo jina maarufu la utani alilopewa mtaani. Najua si peke yangu niliyemmisi, bali hata wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia mara kwa mara kwenye hii channel utakuwa umemisi kwa namna moja ama nyingine. Na hii ni kutoka aondoke madarakani. Watu wengi mtaani kwenye vijiwe mbalimbali wamekuwa wakimzungumzia sana JAKAYA KIKWETE. JAKAYA KIKWETE alikuwa ni mmoja kati ya kiongozi fair sana, ni kiongozi ambaye alipenda kucheka na kila mtu, ni kiongozi hakuwa na makuu, ni kiongozi ambaye alipenda kusimama kwenye taratibu na kufanya mambo ambayo yamemfanya awe kiongozi pale. Japo kila uongozi una changamoto nyingi, lakini Kikwete alikuwa ni kiongozi wa tofauti kidogo. Sasa leo nimeona tujikumbushe ama tuyatazame baadhi ya mambo ambayo labda ulikuwa uyafahamu ama umeyasahau yanayomhusisha rais mstaafu wa awamu ya 4 ya Tanzania, JAKAYA MRISHO KIKWETE. Kikubwa ungana nami ili uweze kuyajua mambo haya yanayomhusisha kiongozi huyu ambaye anaendelea kukumbukwa na watu wengi wanayakumbuka mambo yake. Na yeye kabla ya kuondoka madarakani aliwahi kwamba mtanikumbuka. Lakini kabla hatujaanza kumzungumzia kiongozi huyu, basi kubwa la msingi na kuomba usubscribe channel hii ili uendelee kupata vitu vingi zaidi ambavyo tunakuwa tunaviweka kwenye channel hii. Kama ni tayari, basi ndugu yangu, twende kazi. Kikwete alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1950 na hadi hivi sasa hesabu inaniambia kwamba rais huyu ana miaka 70 na tarehe yake ya kuzaliwa inafanana na kiongozi mmoja mashuhuri kutoka Urusi ambaye anaitwa Vladimir Putin na Askofu Desmond Tutu. Unaambiwa Kikwete ni kiongozi aliyekuwa na ushawishi sana Afrika, na huyu ndiye kiongozi aliyechangia kwa kiasi kikubwa kupatikana kwa amani kati ya nchi ya Burundi pamoja na Kongo akiwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania. Jambo lingine la kulifahamu linalomhusisha Kikwete, yani kama ilivyo kwa rais mstaafu Obama wa Marekani alivyo ni mpenzi mkubwa ama mchezaji mzuri wa mpira wa basketi ama mpira wa kikapu, basi hata rais wetu mstaafu Kikwete naye ni shabiki mzuri na ni mpenzi mkubwa na ni mchezaji mzuri wa mpira wa basketi. Historia inatuambia kwamba ukiachana na Mwalimu Nyerere, unaambiwa kwamba Kikwete ndio kiongozi mwenye tuzo nyingi zaidi za heshima kuliko viongozi wote Tanzania. Ameshapata tuzo zaidi ya 5 za heshima toka alipoanza muhula wake wa kwanza hadi alipomaliza mihula yake yote miwili. Familia ya Kikwete ni familia ya wanasiasa. Babu yake Mzee Mrisho Kikwete alikuwa chifu wa Wakwere. Baba yake alikuwa mkuu wa wilaya ya Pangani, Same na Tanga. Kuna siku moja Kikwete alishawahi kushare na sisi hadithi ya familia yake. Alisema kuwa wakati mama yake alipokuwa mjamzito, babu yake alimtamkia kuwa kama mtoto huyu akizaliwa akiwa wa kiume, basi atampa urithi wa vyeo vyake vyote, na hichi ndicho kilichotokea. Urithi wa vyeo alivyopewa Kikwete ni uongozi, kwa sababu baba yake alikuwa kiongozi, ni chifu. Alipokuwa anasoma shule ya sekondari Kibaha, alikuwa mwenyekiti wa wanafunzi na pia mwenyekiti wa vijana watano. Na alipokuwa shule ya sekondari ya Tanga alikuwa kilanja mkuu na pia kiongozi wa timu ya mpira. Lakini alipokuwa chuo alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa wanafunzi. Moja kati ya mawaziri wadogo zaidi wa fedha hakuwahi kutokea Tanzania, alichaguliwa Kikwete kuwa waziri wa fedha akiwa na umri mdogo kwa mujibu wa mawaziri waliowahi kuwepo Tanzania. Alikuwa na umri wa miaka 44 tu, na hii ilikuwa mwaka 1994. Licha ya kuwa kabila la Wakwere, unaambiwa kwamba Wakwere ni watu ambao wanajua sana kuogelea, lakini kwa Kikwete hili ni jambo tofauti. Kikwete hajui kabisa kuogelea. Katika kipindi chote cha uongozi wake, Kikwete alishaisema kauli moja nzito sana ambayo aliizingatia sana. Alisema kwamba barabara ndio mishipa ya damu ya uchumi. Alimaanisha kwamba unapokuwa na barabara bora, ina maana uchumi wako pia na wenyewe utakuwa kwa haraka zaidi. Kiukweli yako mambo mengi ambayo yanamhusisha rais huyu mstaafu awamu ya 4 ya Tanzania, JAKAYA MRISHO KIKWETE, lakini leo nimeamua tujikumbushe kwa machache tu, ila kama yako mengine unayakumbuka ndugu yangu, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini, tushirikiane kwa pamoja. Huyu ndiye rais wa awamu ya 4 JAKAYA MRISHO KIKWETE ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 70. Usisahau kusubscribe chaneli yetu.